Kwanza mimi Maalim Seif ni mtu ambaye namheshimu sana kwenye medani ya kisiasa. Ni mwalimu wangu kwenye siasa, nimejifunza mengi kutoka kwake. Lakini nadhani ni umri. Umri ukienda wakati fulani unaweza kuwa unafikiria sana na wakati mwingine ukawa una uwezo mdogo wa kufikiri. Mwaka 2016 tulifanya uchaguzi mdogo marudio ambao Maalim alisusa kwenye ule uchaguzi. Lakini sisi kwa kujua umuhimu wa masuala ya demokrasia na maendeleo ya Zanzibar, baadhi ya vyama vilishiriki uchaguzi ambao wengi waliitwa vyama hivi mamluki. Lakini leo Maalim sasa amerudi kwenye kiwango chake kile ambacho ninachomfahamu, chenye uwezo mkubwa wa kutafasiri siasa. Siasa ni kama sheria, lazima utafasiri siasa, lakini utafasiri na nyakati za kisiasa. Maalim ametafasiri siasa, ametafasiri nyakati za kisiasa, ameingia kwenye serikali ya umoja wa kitaifa ya Zanzibar. Mimi kwanza nampongeza kwa hilo, kwa sababu mwisho wa siku Maalim Seif anakwenda kuwapigania Wazanzibari. Mwisho wa siku Maalim Seif anakwenda kuionyesha dunia kwamba mkikosa wagombanao wanaweza wakapatana, wakakaa, wakaongea na wakawa na swala moja la kufanya. Kwa mfano, watu wengi waliamini kabisa kama ingekuwa ngumu Maalim Seif kukaa kufanya kazi pamoja na kiongozi anayetokana na chama cha CCM. Lakini juzi nimeona wanafanya jogging pamoja. Kwa hivyo Maalim nampongeza na niwashauri pia na wale ambao kuna watu bado wanakwele kwele na hiyo serikali, waone, wasimwangalie Maalim Seif, waangalie Wazanzibari, kwa sababu mwisho wa siku Wazanzibari ndio wanakwenda kwenye ahueni, Wazanzibari wanakwenda kwenye amani. Sasa cha kushauri Wazanzibari wajipange kuleta maendeleo. Na Dr. Mwinyi atumie ukongwe na uzoefu wa Maalim Seif katika uongozi. Makamu kwanza ni mshauri wa rais. Maalim ameona mengi sana kwa sababu karibu awamu zote, unajua kafanya kazi na baba yake na Mwinyi, kafanya kazi na viongozi wengine. Kwa hiyo atumie ule uzoefu, Zanzibar iwe bora, Zanzibar iwe safi, Wazanzibari wastarehe, waone nini maana ya Uzanzibari wao.
Je, nyinyi kwa ujumla mnaliungaje swala mkono?
Mimi naunga mkono, naunga mkono kabisa. Anaunga mkono kwa sababu ni jambo ambalo mimi mwenyewe nilipigania 2016 wakati Mwalimu anakataa kuingia kwenye serikali. Sisi tulisema tunakwenda kwenye uchaguzi mdogo marudio. Kwa hiyo Maalim anawezekana kama amejifunza makosa yake na akajuta kwa nini kutusikiliza sisi ambao tuliingia kwenye uchaguzi 2016. Sawa? Lakini sisi tulikwenda vyama vyetu vilikwenda kwenye uchaguzi 2016. Sababu kubwa ilikuwa ni kuhakikisha maslahi ya Wazanzibari yanakuwa sawa sawa, yanakuwa mazuri, Wazanzibari wanaishi kwenye nchi ambayo yenye utulivu na amani. Leo Maalim Seif kayaona Zanzibar sasa hivi waonyesheni kidole. CCM, CUF, CACT nani wanakaa kwenye kahawa wanakunywa. Ndio tunataka vitu kama hivyo. Kwa nini mimi nisiunge mkono? Naliunga mkono hilo na naonya pia kwamba kususa kwenye siasa sio suluhisho la ufumbuzi wa masuala ya kisiasa. Siasa ni hoja, pambana kwa hoja. Unasusa, unamsusia nani? Na yeye amesema Maalim kwamba anatambua madhara ya kususa. Leo kayatambua madhara ya kususa. Lakini wakati mwingine pia ni mkumbushe Maalim Seif asituone wengine wadogo. Tuliposema tunakwenda kwenye uchaguzi 2016, angetuita, nyinyi mmeona nini? Tukamshauri. Wakati fulani tuna uwezo mkubwa wa kuona. Mimi navaa miwani na macho manne naona, macho ya kawaida na haya mawili, lakini natafasiri siasa. Sawa? Atuite tukae tumshauri. Kwa hiyo niseme kwamba ni muumini mimi wa amani na utulivu na siasa zilizonyooka. Maalim Seif, well done.